Matumaini yangu upo mzima na buheri wa afya popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika chumba chetu cha habari cha Rosa TV, nyumbani kwa habari za kisasa. Langu jina ni Rosa Karen. Paul Ndege MACKENZIE, mkewe Rhoda Mawewe pamoja na washukiwa wengine 94 walitazamiwa kufikishwa kizimbani jana kujibu mashtaka ya mauaji katika msitu wa Shakahola huko Mombasa. MACKENZIE na wengine walituhumiwa kuhusika kwa mauaji ya wafuasi wake 429 wa kanisa la Good News International. Washukiwa hao walifikishwa katika mahakama ya Mombasa mapema wiki hii na kila mmoja alisomewa jumla ya mashtaka 238 yanayofungamana na kusababisha vifo bila kukusudia pamoja na njama ya kutaka kujiua. Wote walikana mashtaka hayo. Hakimu mkuu wa mahakama Mombasa Alex Ithuku alikubali ombi kutoka upande wa mashtaka kwamba wote wasomewe mashtaka kwa pamoja ili kuokoa wakati. Aidha, MACKENZIE na baadhi ya washukiwa watafikishwa katika mahakama ya watoto Tononoka mjini Mombasa siku ya Alhamisi kwa mashtaka zaidi.
Maelezo ya mashtaka ni kuwa katika tarehe tofauti tofauti mwezi wa Januari mwaka 2021 na ule mwezi wa 9 mwaka 2023 kijiji cha Shakahola, Malindi, jimbo la Kilifi, kwa kutekeleza makubaliano ya kujua kwa lengo la vifo vyenu pamoja na wengine ambao hawapo kotini, mulishirikiana kumua Rukia Masha, mwanamke mtu mzima mwenye mwili wake ulitambulikana kama MLD/SITE/XLII 117/16 5 2023. Nyote kwa pamoja, ni kweli ama si kweli? Si kweli.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa habari za sasa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.